Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamini mwazima mnaotazama video hii, basi nataka nikwambie kitu kimoja. Popote utakaposikia kauli hii, God is good all the time, all the time God is good, basi hii kauli haipo sehemu nyingine zaidi kwa mtumishi Apostle, nabii wa Mungu asiyejiinua, aliyeitwa na Bwana, anaitwa Zawadi Mwalyaje, ambaye anapatikana njia panda ya Itende katika kanisa la GMC Gospel Mission Church, na ni kanisa ambalo Bwana amelitunuku na amemuita mtumishi atumike kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali. Yawezekana unayeniangalia hapa una shida ya kuwa na mtoto. Yawezekana unayeniangalia hapa umekata tamaa. Yawezekana unayeniangalia hapa umekata tamaa na hauamini chochote. Aidha ulienda kwa waganga lakini umetapeliwa kuku, mbuzi na mali kadha wa kadha. Basi njoo kwa mtumishi Apostle Zawadi Mwalyaje, pale ni mlima wa majibu. Najua unanielewa, ni mlima wa majibu. Basi kabla ya yote, kuna namba za utaziona hapo chini ya skrini yako ambazo ni za Apostle Zawadi Mwalyaje kutoka kanisa la GMC Gospel Mission Church mlima wa majibu, na utawasiliana naye. Lakini kabla ya yote, naomba tupate ushuhuda kidogo ili ujue ni nini Mungu amekifanya.
Mangu Erika. Ndiyo, yani kwa mazingira yako uko sawa na kipindi cha nyuma ama ni vitu vili tofauti? Saizi unajisikia vizuri ama unajisikia mgonjwa zaidi?
Amna, nasikia vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu mama tuthibitishie, uliokota vyura vikiwa vimeweza, unaokota vyura vikiwa vimekufa,
Kuna kingine kilitoka juu kikaanguka chini.
Kikaanguka chini, kutoka juu kikaanguka chini,
Kwenye nyumba, alafu kikawa kama kimelowana na maji hivi.
kikawa kimeloana kama na maji vile,
Kuja kuangalia vizuri kinaenda wapi, tukakuta kimepotea.
Kikapotea.
Jioni muda saa 2.
Jioni saa 2 kikapotea. Lakini baada ya hapo
Asubuhi nafanya usafi nikakuta viko viwili na kingine kumbe kiliangukia mgongoni kule.
vingine ukavikuta viwili vikawa vimekufa, lakini wakati kimefika kikadondoka, kikafa, yani kikapotea.
Kikawa kinatembea, kinatembea, kikaluka luka, kikaluka luka, kikapotea.
Baadaye hamkukiona kupotea. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kaka, umesema unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ibrahimu Masumbuko kutoka Chunya.
Ibrahimu Masumbuko kutoka Chunya. Ulikuwa umefika hapa Mbeya, njia panda Itende, mlima Majibu, kwa mchungaji Mwalyaje. Ulikuwa uko na shida gani?
Nilikuwa naumwa kichwa na tumbo
Umesumbuka na kichwa na tumbo kwa muda gani?
kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana.
Ndio. Kupata maumivu makali bila msaada, alafu pia pesa zinaendelea kutumika.
Hao ni waganga wa kienyeji, walikuwa nakula pesa, lakini ulikuwa unaendelea kupata maumivu makali.
Ndio.
Lakini je, baada ya kufika hapa mlima Majibu na Mungu ukafanya makubwa juu ya maisha yako, nini kimetokea?
Kilichotokea hapa na maana mlima Majibu hapa katika kanisa hili, nimefanyikiwa kupona kichwa na tumbo limetulia, limenyamaza.
Umepona kichwa pamoja na tumbo
Na tumbo limenyamaza.
kabisa.
Ndio.
Kichwa pamoja na tumbo limenyamaza kabisa.
Limenyamaza kabisa.
Je, sisi wakati tumefika hapa tumechukua pesa yoyote kutoka kwako?
Hapana, sijatoa pesa aina yoyote.
Hujatoa pesa aina yoyote, lakini Bwana ameweza kusaidia.
Ndio. Amefanya yeye bure.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyira.
Wewe ni Mnyira.
Ndio.
Wanyira wanakusikiliza wa kutoka huko Singida kwenu, wa kutoka sehemu mbalimbali, wengine wako hapa Mbeya mjini. Unawaambiaje kwa hicho Kinyira?
Nyuga epana maana epa Mungu pate kana epana una maana ngamwize mupola kabisa sika mushoka yui. Yaani pola.
Lipola.
Upola kabisa.
Pola kabisa.
Yaani tenda zina lo mulelo no mama wako.
Ehe.
Nolupunde kupunile munda nopuna nogelela munu munkumbigulu.
Mungu akubariki sana.
Ni baadhi ya ushuhuda ambao Bwana amefanya, kwa sababu hakuna jambo la kumshinda Mungu, iwe ni njia yoyote ile. Wewe njoo na shida yako yoyote katika kanisa la GMC Gospel Mission Church, mlima wa majibu. Pale ndipo kuna majibu yako. Najua unaniangalia vizuri, pale ndipo kuna majibu yako. Jina yangu naitwa Zero Brain, mimi ndo namaliza hivi, basi usisite kumtafuta.